Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada usijione unazo nguvu, kunaye hakimu wa wanyonge. Makinikeni. Hapa napaswa kulia, lakini nimecheka. Sababu yake ni kuwa akili za mwanadamu hufika mwisho. Miaka 7 imepita tangu kesi ya Okoth Obado, the former governor of Migori, na Sharon Otieno kulipuka. Kesi hiyo ilikuwa ni mapenzi na mauaji, na kama uko dunia hii lazima ulisikia habari. Kama hauna, ngojea uondo nikupatie. Niliona kama ndoto mpaka wa leo ninaota mauaji ya kinyama, hata shetani mwenyewe akashangaa. Usijione unazo nguvu, kuna hakimu wa wanyonge. Miaka 7 imepita tangu unyama huo kutendeka. Yote yalianza siri kubwa isijulikane. Siri yenyewe ilikuwa mheshimiwa asipate aibu. Mapenzi yalinoga, kajipata kuna mimba. Mheshimiwa alijua pesa ni jawabu. Pesa nyingi akatoa mimba hiyo itolewe. Moyo wa Sharon ikawa mgumu kama ule wa Farao. Akiona vinono kwa mheshimiwa, mtego keshapata. Tofauti zao kawa kubwa kama vile mbingu na ardhi. Usijione unazo nguvu, kunaye hakimu wa wanyonge. Mori kapanda mheshimiwa baada ya sera zake kukataliwa, akaangalia kwa akaunti yake suluhisho akaipata. Shetani kampa wazo ambayo itamwangamiza. Kakumbuka neno kuwa pesa ni jawabu. Bila hekima kainuka suluhu yake kuitimiza. Kakusanya wenye nguvu mara moja kumaliza shida. Kawaamulia mara moja uhai wa Sharon uwe mikononi mwao. Wakasahau ya kuwa uhai wa mwanadamu u mikononi mwa Mungu. Kitita cha pesa walipokea mara hiyo uhai wa Sharon katolewa. Ya kushangaza ni kuwa mali wataupeleka hawajui. Usijione unazo nguvu, kuna hakimu wa wanyonge. Wakati kililipuka, pesa nyingi akamwanga mahakamani, kijidai neno moja kwa kimombo, money talks. Mungu mwenyewe kamchekelea kwa wakati wake, ameongea, ameona kama video vile vile kama ndoto. Akili zake mmefika mwisho, zake Mungu asichunguziki. Mamilioni ya pesa alimwaga, cha thamani kukiondoa. Roho ya mtu ya thamani kuliko pesa za dunia. Kiona anasuluhisha, kumbe huo ndio mwanzo wa shida. Kachanganyikiwa kwaendaje, kwani pesa haiongei tena. Sijione una nguvu, kuna hakimu wa wanyonge. Mungu akampa muda uovu wao kutimiza. Muda kawaongezea Akili zao zifike mwisho. Hawakujua ya kuwa akili za Mungu hazichunguziki. Miaka 7 akatimia, Mungu mwenyewe kahukumu kwa haki. Haujui herufi 7 maana yake utimilifu wa Mungu. Mheshimiwa akahisi cheo chake akitamtetea, akasahau ya kuwa Mungu mwenyewe mtetezi wa wanyonge. Furaha yangu ni kuwa kuna sheria ya serikali na pia kuna sheria ile ya mbinguni, ya mbinguni bora zaidi na yenye mamlaka. Usijione una nguvu, kuna hakimu wa wanyonge. Nawaona familia ya Sharon nyuso zao zenye tabasamu, angalau kaona mwangaza kesi yao ilipoamuliwa. Sijui kama mwajua Mungu Baba kaingilia kati. Mimi hapa ninasema hakika ni mkono wa Bwana. Mshangao nilipata wakati kesi iliamuliwa, ndume moja kasimama kapiga duru kama wazimu, eti kisa na maana Okoth Obado kapatikana na hatia. Wewe ndume, acha zako kiatu cha familia ya Sharon Otieno, ebu kivae uniambie kama sekunde 5 mara moja hautakitoa. Usijione una nguvu, kuna hakimu wa wanyonge. Akilele nimefika kufunga domo kwa sasa. Ujumbe akawapatia vile Mungu alivyoniagiza. Swali moja nauliza, funzo gani umejifunza? Kinyamaza mimi hapa puzo zenyewe kesha pata, sina budi kusisema kulingana na muda uliopo. Kifika mwisho itabidi pia mimi ninyamaze. Ya kwanza, moto moto, tamaa mbele, mauti nyuma. Sharon Otieno angeridhika na kidogo cha wazazi, sasa hivi hatungekuwa na mvutano wa makesi. Ya pili ndio hii, uaminifu kwa ndoa kitu cha busara sana. Bwana Obado angebakia mwaminifu kwa mkewe, hayo yote yasingetokea. Ya mwisho ni ya kimbingu, chochote kifanywacho gizani kitatolewa kwa mwangaza, na ndio maana ulimwengu mzima kayajua yaliyotendeka. Yangu mimi yafika hapo. Hata wewe tumia zako akili, usijione una nguvu. Kunaye hakimu wa wanyonge. Aswadakta.